Nikitafakari na kuendelea kukujuza taarifa zote za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri na zile ambazo zinatarajia kujiri. Kubwa zaidi ni kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri, lakini pia hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitakuwa nikikujuza na kukufahamisha pale ambapo napata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mabosi wa Simba Sport Club wameitana chemba na kufanya kikao kizito kujadili ripoti ya kocha Pablo Franco Martin aliyetaka ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo kabla dirisha dogo la usajili kufungwa Januari 15. Kutoka ndani ya kikao hicho kizito, Extra Online TV inafahamu kwamba wanahitaji mashine tatu mpya katika nafasi tofauti kulingana na upungufu ulioonyeshwa na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara mpaka sasa. Nafasi ambazo Pablo anataka zifanyiwe kazi kwa kuletwa wachezaji wapya ni striker mwenye uwezo wa kufunga zaidi ya John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu, kiungo mshambuliaji namba 8 au namba 10, winga mwenye uwezo wa kucheza kushoto na kulia, kiungo mkabaji na beki wa kati. Lakini pia alipata taarifa kwamba kutoka ndani ya Simba kuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa ni Clatous Chota Chama na kuna wengine wawili wapya waliopendekezwa na wakati huu na wanaendelea kujadiliwa. Nyota wa kwanza ni striker Nkana Alex Bazo Ngonga, anayetazamwa kama anaweza kwenda kufanya kazi zaidi ya ile anayoonyeshwa na Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Tangu Pablo atue Simba, Pablo anataka striker mpya kutokana na kutoridhishwa na viwango vya mastrika wake, lakini majeraha ya muda mrefu alionayo Chris Mugalu ambayo hajacheza mechi tangu kocha huyo alipoanza kazi ya kukinoa kikosi hicho. Vilevile mezani Simba kuna jina la winga wa ligi kuu ya Zambia anayekipiga klabu ya Kambo Warriors Harrison Mwendwa ambaye anatazama kuja kuongeza makali ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pablo baada ya kupendekeza majina hayo mawili, mabosi wa Simba wamemtaka atulie, wanayafanyia kazi kwa kuwafuatilia nyota hao, lakini nao kuna wachezaji wengine wanaoangalia katika maeneo hayo. Anataka kisha atawapambanisha na ambao watakuwa bora ndio watasajiliwa. Majina hayo yapo, kuna ambayo tutawapendekeza ili kila nafasi moja ambayo tunataka kusajili wawepo wachezaji chaguo la kwanza na la pili, kisha yule bora ndiye tutakayekubaliana kwa mujibu wa kocha, anaweza kuwa ametoka upande wake au wetu, alisema kiongozi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mahitaji ya timu yalikuwa ni mchezaji au wachezaji wapya watatu, lakini hili la kiungo mkabaji limekuja kutokana na Tadeo Lwanga kuwa majeruhi wa muda mrefu na hatutafahamu atarudi akiwa katika hali gani na ya utimamu wa mwili. Ukumbuke kwamba nyakati tofauti baada ya kucheza mechi ya ugenini na Red Arrows, viongozi wa juu wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez walielezea watafanya uamuzi mgumu kusajili nyota wapya wa maana. Bado alijafunguliwa, lakini Bazo alijiunga na Nkana FC mwishoni mwa Aprili 21 akitokea Power Dynamics ambapo alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa Nkana na mabao 9 katika mechi 13 alizocheza. Kwa hiyo Simba ikiendelea kutafakari na kujua ni kipi ambacho wanaweza kukifanya katika kuleta kile ambacho ni bora zaidi na kusababisha Simba kuingia katika nafasi nzuri, wameamua kuwachagua wachezaji hawa ambao wanahisi watakuwa ni bora zaidi katika dirisha dogo la usajili kuja kuisaidia Simba Sport Club ndani ya kikosi hicho. Lakini kumbuka kwamba leo Simba Sport Club ipo uwanjani kwa ajili ya kukabiliana na KMC na kutafuta pointi tatu ambazo wanazihitaji kwa sasa. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo taendelea kukujuza na kukufahamisha. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.